Haiwezekani. Kama ni mzazi wako anakuroga, anakurogaje? Nilikuwa namuomba mtu mmoja anasema hivi, mbona mchungaji na kiherehere? Nikasema hata hivi ndio na kiherehere. Yesu zote mtu ambaye ni kichaa anaonekana na kiherehere. Sawa. Anasema wewe una mamlaka gani? Hawa ni watoto wangu nimewazaa mimi na nawafunga mimi na waloga mimi. Hauna mamlaka. Kemea, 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 akasema yaani hauwezi, hii ni damu yangu mimi. Mama analoga watoto wake. Huyu ni damu yangu, wewe kumaanisha ni mchungaji. Mungu akaniambia sasa kufanya sawa. Tenganisha, tenganisha ukoo. Abadilisha jina katika ukoo. Bwana asifiwe sana. Abadilisha jina. Hapana, usibadilishe mwanangu. Nikasema leo tunafuta undugu leo. Unajua kuna maisha ambayo hakuna hata Biblia inasema hakuna kitu kibaya kama adui anayetoka nyumbani mwako ni mbaya. Bwana asifiwe sana. Umekuwa na mama mzazi. Ukipigwa tu kidogo mama yako, rudi, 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 mwanangu, rudi. Usinasikiliza kauli za mama, rudi nyumbani, rudi nyumbani. Komaa kwenye ndoa yako mpaka kieleweke, sema amina. Ukienda kwa mama, mama ndo atakaye kuoa. Yeye mama na baba pale. Sasa wewe rudi nyumbani. Komaa! Hamna kubaliwa mtu. Ndio maana upate kujua kwenye ndoa. Kwa nini? Muhimu sana kujua kwamba ni vita. Mara kwanza alipokuwa anakusemesha na switch ya aise. Kumbe uko kwenye ajabu, matisho. Leo ng'ombe wewe, mbwa wewe. Ingia kwenye ndoa yangu. Wewe mbwa, wakati jina ni wewe ni yule yule. Mbwa anatoka wapi? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lazima kama watakatifu, unajua inafika wakati tunaishi maisha ya maskini sana. Adui ametukamata kidogo. Tunapambana, tunafanya moja mbili tatu, lakini bado ngome iko pale pale. Bwana asifiwe sana. Ngome iko pale pale. Hasa adui ni rahisi sana kukuletea mtu, kukusafishia mtu. Kumbe ni mtu ambaye haujawahi unakuta unasema bwana, mimi nataka nianzishe duka la vitenge. Anakuja anasikia, hey, wewe nakwambia ni hasara, ni hasara. Unakata tamaa. Au unakuta yule yule aliyosema ni hasara amefungua duka la vitenge hilo. Kuna watu hawana mawazo yao katika maisha yao. Bwana asifiwe sana. Wanatumia mawazo yako kufanikiwa. Wewe unawaza. Kuna watu pia sasa unaishi nao pale. Bwana asifiwe. Unaishi nao pale nyumbani, pale uko panga. Kila siku unakula msusa, kumbe sio wakula msusa. Jirani yako anakula nyama, kumbe amebadilisha tu kalenda. Anakushanisha nini? Unaona hivyo? Lakini Mungu atanitokea. Alishakutokea. Kuna watu wamejitokeza. Bwana na asifiwe sana. Haleluya. Hasa kama watakatifu ni lazima leo tutoke kwenye hilo gereza. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Lazima tutoke hapo. Sisi ni watu ambao tunakomboa. Nataka nikwambie chochote ambacho kilikuwa kinafanya leo kitaeleweka. Mstari wa 22. Twende mstari wa 22.
Yes.
Ndio.
Isaya 42 mstari wa 22, Biblia inasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa.
Ndiyo, inasemaje? Ehe. Ishia kwanza hapo. Bwana asifiwe sana. Anasema lakini watu hawa ni watu ambao wameibiwa na kutekwa. Bwana asifiwe sana. Yaani watu hawa hawajaibiwa tu, alafu wamefanya nini? Wametekwa. Bwana asifiwe sana. Kuna maisha ambayo unaishi sio ya kwako, unapambana, wameiba kila kitu, wameiba kila kitu, alafu walipokuiba wakateka.
Wakakuteka kwa nguvu. Neno kuteka sio kwa sababu unakuwa umependa wewe, yaani umelazimishwa. Ndio maana wakati mwingine mtu anapotekwa anataka kufunikwa kitu, au anafunikwa kitu na nini? Ili asione alipotekwa. Anakuta tu ni yuko gerezani. Sasa kuna wapi huku? Kwa ajili ya mateso. Sasa kama mtakatifu, Biblia inasema watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Watu hao ni watu gani? Inawezekana ni wewe huko. Bwana asifiwe sana. Wameiba alafu wakateka, wakaiba wakateka.
Nataka nikwambie leo, aliyekuiba ufalme wako, aliyekuteka leo imekula kwao. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni mshindi, utashinda na zaidi ya kushinda. Waliokuteka leo wanakwenda kukuachia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Waliokufunga leo wanakwenda kukuachia katika jina la Yesu.
Kuna maeneo mengi ambapo watu wanatekwa. Mtu anaweza kutekwa kupitia ndoto. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wanatekwa kupitia ndoto. Ndio maana kuna baadhi ya ndoto na watu wasichukulie poa. Nilifundisha jana kwamba namna wakati mwingine adui anapoteka ndoa, inakuja roho ya Yezebeli. Bwana asifiwe sana. Roho ya Yezebeli ni roho ya namna gani? Unakuta wewe mama umelala, hapo unajitokeza na mtu uko naye kwenye mahusiano usiku. Kijana unaona kuna mtu uko naye kwenye mahusiano. Mbona wewe ya bwana tu amekula kitu. Kama kuna watu wameshamiliki. Bwana asifiwe sana. Sasa siku zote wewe ndiye kipengele. Bwana asifiwe sana. Sasa adui anachokifanya kwenye ndoa, Yezebeli anakuja kwako, yeye ni pepo. Bwana asifiwe sana. Na pepo ya Yezebeli inaweza kubadilika kufuatana na mazingira. Inakuja kwa kijana, inabadilika. Kwa mama inabadilika, kwa mwanaume. Lengo ni kufanya kazi yake. Bwana asifiwe sana. Na roho ya Yezebeli ilikuwa baya. Bwana asifiwe sana. Unaona watu wanaoigiza wale, yaani ni mapepo kuliko unafikiria. Yezebeli hata kama ameumba vibaya vibaya, mwili wake umekaa vibaya vibaya, atajiongeza tu ukae vizuri. Atatafuta mafuta ili angalau. Sasa akikutembelea wewe mama, alafu baba ametoka kazini, au bahati mbaya zaidi mzee alisafiri, anarudi. Akifika tu unakuta ghafla anaanza kukasirika. Kwa nini? Kwa siku umeanza kuchepuka, tunatoka kwenye ndoa. Umekuwa sio mwaminifu sasa. Sasa nimefanya nini? Nachokwambia baba, niliota mimi najua ulali. Bwana asifiwe sana. Ndio maana naye Yezebeli akipita kwa mwanaume, akifika nyumbani, usikia mama. Niko siku tunaona kutembea na wanawake wengine. Wapi? Baba watu hawajatembea naye ila kwenye ndoto. Sasa hapo ndio mgongano wa ndoa unaanza kutokea. Huyu anamwona mwingine ana mtu na huyu ana mtu. Watu wanaacha. Bwana asifiwe sana. Watu wanaacha. Kuna wakati mwingine vurugu inapotokea kwenye ndoa yako, usitumie hasira, ingia kwenye maombi. Mwambie hiki ni kitu gani hiki? Na kwa nini kimeingia? Kwa nini kinafanya moja mbili tatu? Hiki ni kitu gani hiki? Mungu anakuamini wewe, anakuinua mkono wake, amekuinua na mkono wake. Na kitu chochote unachoweza kuomba Mungu anakusikia. Chochote unachoomba Mungu anakusikia. Shida yako wewe unatumia hasira. Sikilizeni watakatifu, unakuta kuna wazazi wanachapa kweli watoto. Kama hujachapa lazima ujiulize. Bwana asifiwe sana. Kuna mtoto unaweza ukachapa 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 tu anarudi nyumbani bado vituko ni vile vile. Kumbe ilitakiwa mwite yule mtoto mwambie, kwa nini unafanya hivi? Si nzuri. Unafanya hivi si nzuri. Kabla ya kumchapa, hebu mwambie piga magoti mwanangu. Kwa upendo kabisa, weka mikono kwa mtoto wako. Hii roho.
Wanyoki kwa kumpiga fimbo. Mtoto akishazoea waje aenda tu. Ah, mama mdogo anatoka kanisani. Ah, lazima atanichapa. Sasa wewe nijiandae naanza kupanga kuchapa. Anajua ukifika utamchapa. Sasa unakuta unafika pale, njoo hapa, anajua unamchapa, anakuja. Kwani umefanya hivi? Anakubali kuchapa. Kwa sababu mazoea. Ukishazoea, sikiliza. Ukishazoea kuchapa mgongoni, tumboni, wapi? Mwili mzima ukishazoea fimbo, hata ukipiga fimbo nyingi kiasi gani, utatengeneza sumu. Unajua ndio unakuta wakati wengine ambao mnasoma. Mwalimu anakuchapa, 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 anakuchapa. Kuna siku akichapa, wewe tu umeganda tu hivi. Sasa piga mwalimu mmoja anajiulizana. Sasa vipi huyu? Chapa tena hata kama fimbo 10, ameganda tu. Itafikiri gogo. Hapo anatoka pale anaifuta hivi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nini unatengeneza usugu? Hata kuna baadhi ya vitu unakuta katika maisha yako vimeibiwa kwa watoto wako, vimeibiwa kwenye ndoa yako. Shida kubwa, unatumia hasira. Ukitumia hasira, shetani ndio anafurahi, anasema ehe, hapa nimemweza leo, leo nimemweza, leo lazima, leo lazima. Unajua shetani anataka kutengeneza kalenda ya wewe mume wako kupigwa kila siku. Anamtazama tu kalenda sasa hivi. Huyu mama anaendelea. Anatengeneza faili, ikifika tu akiuliza swali alikuwa itakuwa kosa. Anajua na utajibu tu vibaya. Ukijibu vibaya tayari. Bwana asifiwe sana. Tayari. Na wewe kama baba uko hapa unaweza mke wako ukoje? Bwana asifiwe sana. Yaani ni hivi kwa baba yeye kama anasikia maneno yako. Sio kwamba hawa mama hawezi nguvu, wanavumilia. Ukiamua kwamba kutandike tu unatandika kwa vizuri sana. Sema tu kwa sababu Mungu amewapa neema ya kushika kunyenyekea. Lakini wakiamua kujipanga. Hey. Bwana wenyewe wakiamua kujipanga, wanachokiona mbele yake ni ngumu, kisu ngumu, pango ngumu. Bwana asifiwe sana. Sasa wanaume ambao hapa sio mzuri kupiga mke. Bwana anasifiwe sana. Ukitaka kugundua hawa mama wakiamua siku ya kuzingua, unatoka kazini umechoka umejilaza. Unakuwa anaweza kuchukua kisu kabisa. Wewe unapigwa kizembe. Sasa tunampigaje huko anaangalia na macho, sasa unapigwa umelala. Bwana asifiwe sana. Kupiga mke. Na vile vile kuna wamama wanaongea. Yeye ni muongeaji. Mtu mpaka mume wake anaenda kucheza dawa wakati hajaelewa. Shida anaongea. Bwana asifiwe sana. Unaongea kuliko kawaida. Sikiliza. Katika kitu ambacho sisi hatupendi wanaume ni kusikia kelele zikizidi. Shangaa naenda, mimi sio mshabiki wa mpira, nashangaa tunaenda naenda mpirani nawaza kama nikuta kamelala kana koroma kabisa. Mzee. Umerudi saa ngapi? Ukimwambia umerudi saa ngapi? Anaamka huyo, anavaa nguo huyo. Sio kazini ni saa 12. Swali lako leo kwa sababu unakera. Asubuhi na hiyo inaanza kelele. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna vitu vingine mume wako anaweza kuzuia kuja kanisani kufuatana na tabia zako.